Kafa kwa sababu tu kuna mtu amesema afe. Who are you? Yuko Mungu anayeishi. Pamoja kwamba wana ndugu na jamii nyingine, sisi kumwambia Profesa Jay hatujaanza leo. Toka siku ya kwanza tumetia miketi, tumeomba na watumishi wa Mungu, lakini tumedharaulika pia.
Yeah, tumeomba.
Wakaandaa kwa kongamano kumwombea, sisi tukatupa pembeni. Na mimi ndo nilitoa mawazo kwa watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wamwombee nani? Profesa Jay. Lakini ile familia ikatusahau, wote tukimbia kama tuna maana yoyote. Tukasema ina shida, sitakomaa na Mungu kwa ajili yake. Watumishi wa Mungu, Profesa Jay ni mtumishi wa Mungu, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi Morogoro. Ni mtu ambaye hana makuu kwenye jamii, hata kama habebi Biblia, hata kama sio mlokole, huyo ni mtumishi wa Mungu. Nani aniambia, nani anitaje mabaya yake hapa? Asimame Mtanzania, mwanasiasa yote anitajie mabaya ya Profesa Jay. Kwa nini mnasambaza mauti? Tunaenda kugeuza. Mliotamka kifo juu yake kiwe juu yenu. Patamu hapo. Patamu hapo. Patamu hapo. Nataka tuonyeshe hilo jambo. Na nyinyi ambao mmetangaza msiba juu yake, msipokuja kutubu. Haleluya.
Amen.
Palapanda Italia, palapanda.
Yes.
Palapanda Italia, palapanda nyumbani mwenu. Watumishi wa Mungu, tumwombee, tufute ile roho ya msiba, roho ya mauti iliyotamkwa kwake. Twende mbele za Bwana.
Kwa jina
Baba, katika jina
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
la Yesu Kristo
asante kwa ajili ya siku ya leo
tunakushukuru kwa ajili ya Profesa
ninakataa kila roho ya mauti
Baba, kwa ajili ya neema
Jay ambaye
juu ya
yako na nguvu yako Baba,
Bwana ni mtumishi wa Yesu.
ninafuta
tunageuza kila roho ya
Tunasimama
kila
mauti
kinyume na kila
roho ya mauti
ambayo imeandaliwa kwa
matamko ya mauti,
ambayo
ajili ya mtumishi wako
matamko ya misiba tunayakata
yeyote aliyenena
Profesa J. Bwana Baba, tunafuta
kaskazini, magharibi, kusini,
mauti juu yake
katika jina la Yesu Kristo
mashariki.
nageuza
Tunateketeza roho zote ambazo zimetamkwa
kila mipango mibaya ya adui ibilisi ambayo ameiandaa kwa
damu ya Yesu,
ili kuleta mauti juu yake.
jina la Yesu, kila watu
kwa jina la Yesu
Tunamvua lile
wanaojipanga
ninasambaratisha
vazi la mauti.
kutangaza mauti katika jina la
kila roho
Baba, kwa jina la
Yesu,
ya mauti
Yesu, Baba, kwa
tunaiondoa kwake
yeyote
jina la Yesu,
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
aliandaa mauti
tunamkabidhi kwako Profesa
Baba, tangu sasa kwa
juu yake,
Jay.
neema yako
Mungu mbariki,
nakataa
tunaiondoa roho ya mauti,
Mungu mtetee,
kwa damu ya Yesu
tunaivua ile vazi la
Mungu mpiganie,
na
mauti katika jina la
weka uzima,
kwa ile
Yesu.
weka afya.
neema ya kwa ile
Nafsi ya mauti tunaiondoa
Tunamvua
damu ya Yesu,
ndani ya Profesa J.
lile
Bwana, katika
damu ya Yesu, kila
vazi la mauti
jina la Yesu Kristo Mungu hai,
vazi la mauti,
alilovikwa kwa jina la
tunaiondoa kwa jina la
vazi la mauti
Yesu, kwa
Yesu,
naivua katika
jina la Yesu, kwa jina la
naifuta hiyo nguvu ya mauti
ulimwengu wa roho,
Yesu.
kwa damu ya Yesu
Tunatangaza ushindi,
nafunika kwa damu ya Yesu,
Kristo Mungu hai.
tunatangaza baraka,
Ninaiokoa nafsi yake kwa neema ya
ninakataa
tunatangaza uzima,
Mungu wetu, kwa neema ya Baba yetu,
kila magonjwa, kila
tunakataa
katika
laana,
roho ya
jina la
kila
mauti
Yesu
magonjwa, mauti
kwa Profesa Jay.
ninaifuta na kuitamkia ishindo katika jina la Yesu.
yoyote iliyoandaliwa ikafutwe, ikanyamaze.
Nafsi ya Profesa J itakuwa salama katika jina la Yesu.
Yeyote aliyenena maneno mabaya ya kufa juu yake na yageuza, maana sisi nguvu yetu ni kugeuza, nami nageuza roho ya mauti iwaendee yeyote aliyemnenea, nageuza hiyo roho ya mauti juu yao kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila aliyenena mabaya, alionena roho ya mauti juu yake, kwa jina la Yesu Kristo Mungu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila anayetawala yake, kila anayetawala nafsi yake, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba, kuanzia sasa tunapandikiza uhai, nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo Mungu hai.
Neema yako ifunike. Amen.
Tumalize, niwaambie wana ndugu, familia ya Profesa Jay, tunaye Mungu. Sisi watumishi ambao mtujui huko tunatukanwa sawa, lakini tuna Mungu kuliko mnaofikiria nyinyi na Mungu. Mungu vinua vinyonge na kuwaketisha pamoja na wakuu. Sisi tukiomba tumeomba na Mungu anatenda, hata Mungu anaponya. Kwa kusema hayo, asanteni sana waandishi wa habari. Mungu wa mbingu awabariki. Sasa ni kipindi cha sadaka kwa waandishi wa habari kutoa sadaka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibuni kwa sadaka zenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko na umoja wa watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam. Huu ni umoja wetu kwa ajili ya kumwombea rais pamoja na serikali yake. Sisi ni walinzi wa Mheshimiwa Rais kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Tunajua na mabodyguard wanaomlinda, kuna majeshi yote ni ya kwake wanaomlinda, lakini sisi tunamlinda kwenye ulimwengu wa roho. Sema wa roho.
Wa roho.
Ndiyo majemedari wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja kwanza usikie watumishi wa Mungu majina yao na huduma zao, alafu twende mbele. Mtumishi wa Mungu karibu.
Majina naitwa Prophet Pray God, natumika katika madhabahu ya Prophetic Family Worldwide iliyoko Mbezi Beach, eneo la Rafia.
Yes, mtumishi wa Mungu.
Kwa majina yangu naitwa Mtume na Nabii Kimbunga, kiongozi mkuu wa huduma WCBM, The World Christian Billionaires Ministry, Dar es Salaam, napatikana Mbezi.
Asante, karibu.
Kwa majina yangu naitwa Mwamuzi na Mchungaji Yohana, nachunga kanisa la Lion of Judah Ministry liko kule Mbezi.
Kwa kusema hayo, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Wakati ameaga watoto wake, wanangu, ninakwenda nchi za mbali ili kutafuta fursa, kutafuta amani, kutafuta ushindi, kutafuta milango, kutafuta funguo. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituaga. Nami niliwaambia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kila safari anayoifanya nje ya Tanzania ni safari yenye baraka, yenye amani, yenye ushindi na neema kwa Watanzania. Sema amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo, leo tarehe 17 ya mwezi wa pili 2022 ninazo habari njema.
Yes.
Kuna kundi la watu ambao walikuwa wakisema mabaya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wakasema huyu rais wenu hana ubaguzi, hawapendi wapinzani. Halo.
Amen.
Wakaenda mbali, wakasema rais huyu bwana sio rais mwema. Lakini leo tuko mahali hapa tuwaambie kwamba Mungu ametupa rais ambaye anatupenda, anatulea kama mama.
Yes. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ana Watanzania wengi pamoja na viongozi wa dini, baadhi yao wako ambao wanamuuzi mama, wanamkashu, wanaongea sofa, lakini mama kwa kuwa rais ni mama, hajatuchoka. Mfano mzuri, rais tumeona jana Ubelgiji amekutana na Tundu Lissu. Kuna wana CCM wengi ambao wako wengi sana waliokuwa wanaongea mabaya juu ya Tundu Lissu, na wengine walipenda sana, wengine walipenda sana rais atamkata neno la kumchukia Tundu Lissu, na kuna wengine pia walimnenea mabaya hata yule Mange Kimambi, maana ya kwamba yani hata viongozi wote wamkatae. Nataka niwaonyeshe upendo wa rais.
Yes.
Rais angekuwa na chuki na wapinzani asingekutana na Tundu Lissu wapi?
Elija.
Belgiji, si ndio Belgiji?
Yeah.
Rais asingekuwa na moyo wa huruma na upendo asingekutana na Mange Kimambi wapi? Marekani. Asingemsalimia na asingekubali kupiga picha na yeye. Watanzania, nataka nikuambie kwamba kuna watu ambao wanakuwazia vibaya wewe na wanatamani jamii yote kuwazia vibaya. Nikwambie kama jinsi ilivyotokea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, wako watu ambao wanamwazia mabaya, lakini rais wa Jamhuri ya Tanzania anasema huu ni mwanangu pia.
Yes, anamkumbatia.
Oh yes.
Umeelewa? Kuna watu hata Mange Kimambi alimwazia mabaya, lakini kwa sababu nani? Kwa sababu rais ana jicho la mama, ana moyo wa mama, akasema haina shida.
Yes.
Kwa hiyo tuna rais ambaye ni mpenda amani, rais anayetupenda, anayetuthamini, anawaheshimu wananchi wake.